Yuko salama ndugu yangu kabisa kabisa, buheri wa afya.
Mzima bweri wa afya?
Kumbe unajua Kiswahili jinsi hii.
Eh?
Buheri wa afya jamani, ndugu yangu, tunashukuru.
Ubweri wa afya. Labda Jumapili leo hii kanisani kumekuwaje?
Ilikuwa sambamba kabisa. Unajua sio ubiri huwa tunafurahia sana kama neno linakuja kwa njia ya upako, inafunua mioyo, inaweka watu uhuru, alafu watu wanaipokea.
Kweli. Naam. Yes. Kweli.
Tukiona hii inafanyika tunasikia vizuri sana.
Ndio.
Na imefanyika hivyo
Wow. Hata sisi nashukuru maana pia hapa hivi na kule nyumbani msikilizaji yuko tayari kubarikiwa pia kwa njia tofauti.
Kabisa. Tuko tayari.
Yes.
Tunajua kwamba wale ambao hawakwenda kanisani asubuhi bado wako na nafasi.
Kwa hivyo nafasi ndio hii, karibu mchungaji.
Asante sana ndugu yangu. Niambia ni jina lako ni nani yule?
Amen. Delvis Olinga ndio huyo.
Davis Olinga. Oh, mwenyewe namsikiza sana Davis Olinga, kumbe ndio wewe.
Yaani watu nakutana huko nje la,
Tunashukuru. Hawajuani kwa ndani.
lakini ni sawa, leo Mungu alipanga.
Tunashukuru.
Amen.
Kwa hivyo wasikilizaji wapendwa, popote mlipo, tunashukuru kuwa nanyi katika ushirika huu wa alasiri, kipindi cha vijana. Tunakaribisha popote ulipo, kando kando ya barabara. Tumeona kina boda wamekuwa na mkutano hapo, tumeona kwa soko, kwa maduka, kwa nyumbani, kuna watu wanasusua mahindi. Tunashukuru kwamba bado tunaweza kukutana na nyinyi hewani. Mchungaji Keffa Olum, kipindi cha vijana Youth Fellowship, tunawakaribisha. Kwa hivyo tunaomba uwe na redio yako, kando ya redio yako na Biblia yako, uwe msikivu mwema na tuendelee. Kwa hivyo kabla tujaendelea, wacha na tuombe, alafu tuanze safari ya ushirika wa alasiri. Bwana Mwokozi, Mungu wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana sana Bwana kwamba umetupatia nafasi njema ya kuja pamoja hapa Bwana kusikiliza injili hii, na Bwana kutubariki na kutuinua, kutufungua macho, kutuonyesha njia zetu nzuri na mbaya, na kutufanyisha kwa Bwana katika sura ya Yesu Kristo mwana wako. Tunakushukuru kwa redio hiki, kipindi hiki. Tunakiombea Bwana Mungu wetu Yesu Kristo iwe cha faraja kwa watu, ibariki, iokoe, ijaze furaha ya Roho Mtakatifu, ipatiane upako wa nguvu ya uponyaji, ili jina lako litukuzwe. Naomba hayo yote kwako katika jina takatifu la Mwokozi Mungu wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Kwa hivyo tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Tito mlango wa 3. Tito mlango wa 3 tutasoma kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Sijui hata kama wewe pia huwa unasoma Biblia. Sijui kama unaweza kusoma ama tusome mtu mwenyewe. Kabisa kabisa kabisa.
Sema Tito mlango wa 3.
Mlango wa 3 mstari wa 3 hadi wa 5.
Tito mlango wa 3 kutoka mstari wa 3 hadi wa 5. Aha, ndio hii. Biblia inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukimtumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa, alituokoa sisi kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Asante sana ndugu yangu kwa kutusomea vizuri. Kwa hivyo tunataka kuchukua fundisho letu kutoka mstari wa 5 ambao unasema alituokoa sio kwa matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake kwa kuoshwa. Yaani Mungu alituosha kwanza kabla hajatuokoa, alituosha. Baada ya kutuosha, akatuosha kwa kuzaliwa kwa pili. Kuzaliwa kwa pili, kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili ndio utakaokuwa msingi wa mahubiri yetu alasiri ya leo, kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili, ndugu yangu. Kwa hivyo lengo kuu ya Injili popote mhubiri na hubiri ni kujaribu sana kuleta watu kwa Kristo, kujaribu sana kuleta Injili ambayo inaweza ikaokoa nafsi, Injili ambayo inaweza toa mtu kwa dhambi, Injili ambayo inaweza kupatia mtu tumaini la uzima wa milele, Injili ambayo inaweza kufanya mtu apige hatua, Injili ambayo inaweza toa mtu kwa ulimwengu, injili ambayo inaweza kufanya mtu aasi dunia, anasa na mazuri yake, na apige kwa heri kabisa kwa ajili ya ulimwengu na aende kwa Kristo. Hiyo ndio kusudi langu hata jioni ya leo, kwamba Bwana Mungu atusaidie tupate injili ambayo inaweza kutusaidia kututimizia mambo hayo yote. Na hapa tunaona huyo anaitwa tuandikia habari ambayo tunasoma ni Paulo akiandikia Tito akisema kwamba hata na sisi, ukianzia hata hapo na mstari wa 3 tunasema hata na sisi maana hapo zamani za kale hata na sisi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa watu mapumbavu, tulikuwa watu wajinga ambao wamekosa akili, tulikuwa waasi, tulikuwa watu wa kudanganywa na kudanganyana, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukizana. Kwa hivyo hiyo ni sura halisi ya ulimwengu na penye watu tulitoka sisi kama waliokoka. Hiyo ndio sura ya dunia, hiyo ndio sura ya wasiamini, hiyo ndio sura ya watu ambao hawamjui Kristo, hiyo ndio sura ya watu ambao wanaenda kanisani lakini hawajaokoka. Hiyo ndio sura ya dunia hii, imebeba watu ambao hawana akili, ni wajinga wa kiasi, ni waasi. Waasi maana yake nini? Wanatoroka Injili, hawapendi kukaa karibu na neno ambalo linaweza kuwaokoa na kuwafanya kuwa wana wa Mungu. Ni watu wa kudanganywa. Unajua kama wewe hujaokoka unadanganywa na ibilisi kwamba ulimwengu ni mtamu. Si mtamu. Kama hujaokoka unadanganywa na ibilisi kwamba starehe zako ni sawa, usinyang'anywe. Kabla hujaokoka unajua unatumia akili yako vile unataka. Hata kama unatumia vibaya ni sawa. Kabla hujaokoka roho yako inakupeleka popote na unaenda tu vile unataka. Huna ubaguzi kwa sababu una ile dira ambayo inakwambia bwana hapa ni pabaya, toka hapa. Una kitu ya kukwambia bwana msimamo wa mwanadamu wa kweli ni msimamo ambao ni wa Injili. Hakuna mwenye anakuongoza huko. Lakini ili tukutoe huko kwa ulimwengu, huko penye watu wanachukiza na wanachukizana, huko penye watu wana wivu, wana usuda, huko penye watu hawatakii wenzao mazuri, huko dunia, huko gizani, huko penye kuna mchafuko, penye kuna ushirati na unyang'anyi na utapeli wa kila aina, huko penye kuna siasa na udanganyifu na ulimwengu wa kila aina, na kuna majini na kuna warogi na wachawi na waganga, huko penye kuna watu wa kila aina, ndipo sisi pia tulitoka. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu habari ya Kristo, tunajua penye tulitoka. Na tunapotaka kuhubiria Injili watu waokoke, tunajua penye tunawatoa. Na tunawatoa huko kwa sababu kuna neema ya Injili, kuna rehema za kutosha, kuna upendo wa kutosha. Ili Mungu akutoe huko, manake lazima akusaidie kabisa kabisa kabisa, mahususi, hatua kwa hatua, anakufanyia kitu ambacho kinakufanya kama ulikuwa na roho ngumu sana, roho ya mawe, unaanza kulegeza. Na hebu tusome andiko moja katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 36 mstari wa 26, ambayo inatuambia hivi jinsi ambavyo Mungu hutumia harakati hatua kwa hatua kufanya mwizi, mlevi, mrogi, muongo kumleta karibu ili apate kusikia Injili na apate kuokoka. Huwa kuna hatua ambazo zimefanyika pale, na hatua hizo ndizo tunataka kuzitoa, kuziangalia kabla hatujajua sasa hii wokovu imefanyika kwa njia gani. Na hiyo ndio tunasoma kwenye kitabu cha Ezekieli 36 26, ndugu yangu kama umepata.
Naam, kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26. Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Nyama tu. Hebu tuachie tu hapo. Alafu tukishapata moyo wa nyama, huyo ni mtu ambaye alikuwa mkaidi wa Injili. Mwenye akiona penye watu nahubiri, penye watu nashirikiana, anakaa mbali. Mwenye anajua watu na lengo tu lao ni moja, ni kuingiza kwa hii box ambayo sitaki. Alafu anakaa hivyo. Sasa ili Mungu akusaidie, anaponda ponda hiyo huo moyo wako wa jiwe. Kisha ponda ponda huo moyo wako wa jiwe, alafu anapatia roho ambayo tunaweza kusikiza neno. Hebu mhubiri unasemako nini? Atakwambia Kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu sana sana sana, akaupenda akaupenda akaupenda, akapeana mwana wake pekee, ili yeyote amwaminie asipotee bali apate uzima milele. Yeyote hata wewe msikilizaji, wewe muongo, wewe mwizi, wewe mrogi, yeyote aminie. Alafu unaanza kusikia inakaa tamu, hebu endelea zaidi. Ndivyo huwa tunavyoanza. Yaani mtu ametolewa ule ukali na ugumu wa kukataa Injili. Kuna watu aina hiyo nimekutana na wao ambao wanasema watu Bwana asifiwe Bwana, watu ni rahisi sana wa kupindua akili. Sio kupindua mtu akili, ni kuleta injili ya kuokoa, injili ya kukutoa hatarini, injili ya kukutoa penye unaelekea jehanamu, injili ambayo inaweza kukusaidia akili yako irudi timamu, injili ambayo inaweza kukusaidia uwe mwanadamu wa kawaida wa kweli. Alafu Mungu anatoa hiyo ukali na huo ugumu, alafu anakupatia roho mpya, roho ambayo inaweza ikafikiria, jamani we, tuendeko kanisani leo ni Jumapili. Unaendaga kanisa wapi? PAG, hebu tuendeko PAG. Na waende kwa PAG, kama anapiga ngoma piga ngoma na rukiruki kidogo, narudi nyumbani. Alafu apewe moyo wa nyama. Baada ya kupewa moyo wa nyama, sasa moyo wa ushirika. Alafu mstari wa 27 inasema, nami nitaitia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Manake sasa amefika mahali ambapo sasa huyu jamaa anaweza kusikia Injili, anaweza kuona hapa niko makosa. Mahubiri yakiendelea, anaweza piga picha kwa roho yake, najua kwamba hiyo mahubiri ni ya kunisaidia na nimesikia, nitaamua. Mungu naomba unisaidie kuamua, ndio utaamua. Alafu unaanza kupiga hatua pole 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 pole. Sasa Yesu Kristo anapokuja na huruma zake nyingi, labda hata wakati ambapo unateremka chini kama Zakayo, bado hujakubali sana, hujaelewa sana penye unataka uende. Sasa Yesu ambaye ana huruma nyingi, saa zingine ukikataa pia anaweza akakuweka kama mahali pengine pagumu, ambapo alete mhubiri ambaye anakuja kukuombea, kukutoa mahali pagumu. Labda Mungu ambaye anakupenda kwa huruma nyingi, ambaye alikujua kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa, anaweza kuleta kahuruma, alete ka upendo. Kama uko kwa hali ngumu, usaidiwe kwa namna ya maombi, namna ya kifedha, na usaidiwe kwa njia moja au nyingine, na uone mkono wa Mungu wa wokovu, na ufike mahali usikie kwamba hakika roho yako inahitaji sana kuokoka, na ujisikie kwamba unamfanyia Mungu mabaya sana kama huwezi kuachilia roho yako, na ujisikie kwamba injili hii ilikusudiwa watu kama wewe, na ujisikie kwamba wewe ni kondoo wa Yesu, na ujisikie kwamba hakika usipookoka hatari itakusumbua, hatari itakufuata, na mwisho hukumu itakufuata, na mwisho utaenda jehanamu. Na ujisikie kwamba wewe si mtu selio, wewe sio mtu material ya kwenda jehanamu, wewe ni mtu ambaye unaweza ukasaidiwa, unaweza kusikia injili, unaweza kupanda neno, unaweza kuokoka, unaweza kutubu dhambi zako, unaweza kubatizwa katika maji mengi, unaweza safari ya wokovu wako, ya safari ya uzima milele. Wewe si mtu mgumu sana, unaweza kujinyenyekesha, unaweza kupondeka kwa roho yako, unaweza kusalimu amri na mwambie Mungu, hapa nilipo nichukue. Alafu Mungu anajisikia anaweza kukusamehe dhambi zako. Mungu anasikia anaweza kuinua ule mzigo wa dhambi. Mungu anasikia anaweza kufanya uwe mwepesi na uwe mtu ambaye anaweza akatubu dhambi na utubu kabisa, na ukiondokea uondokee kabisa, na upate amani na furaha ya Injili, na upate uamuzi wa kweli ya maisha yako kwamba unataka kutembea maisha karibu na Kristo. Na ukishaamua hivyo, umepiga hatua nzuri sana. Na laiti tu kama ningekuwa nahubiri hivi naona watu wakifanya hivi, ningekuwa nafurahi sana. Kama ningepewa tu televisheni ya mioyo ya watu sasa hivi, nikiingiza hapo naona hiyo inafanya kazi kwa roho ya mtu. Lakini ubaya hapa nahubiria umati ambao siwaoni. Na kama ningeona tu watu wakisikia haleluya wanasema amina, mhubiri hapo iko sawa, ningefurahi sana. Lakini sasa ukishapiga hii hatua umefika hapo, unaweza kwa batizwa kwa maji mengi. Sababu kama unakubali kutubu dhambi zako, Kafara iliyoko hapa ya kufanya kwa Mkristo yeyote ambaye ametubu dhambi zake, ambaye anataka kuanza safari upya na Kristo. Kazi sasa ni rahisi, ni kutubu dhambi zako, uombewe maombi ya wokovu ya Kristo, ubatizwe kwa maji mengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili usamehe dhambi zako, ili ukianza safari mpya unaanza kama mtoto mdogo ambaye amezaliwa upya, ambaye sasa akili yake iko safi, haina hangover ya ulimwengu, haina hangover ya dhambi. Hangover sijui inaitwaje na ndugu yangu, haina maruerue ya dhambi. You are a clean slate. Tunaanza safari upya. Umeoshwa na maji ya Injili, umetakaswa, alafu ukishabatizwa kwa maji mengi unatakaswa na damu ya Yesu. Unaoshwa na maji, unatakaswa na damu ya Yesu. Alafu unakuwa na roho ambayo inapenda kusimamia Injili. Alafu unaamua kabisa duniani siturudi tena. Alafu unaweka msimamo mzuri. Kila mtu anajua huyu jamaa ametoa ushuhuda kwamba ameokoka na ni kama ako serious, ni kama ako serious. And it is true ako serious. Alafu unapiga hatua ya ngazi ya ubatizo, unapiga hatua ya kujiunga na Wakristo ambao wanahubiri Injili ya kweli, Injili ya Roho Mtakatifu, na unapiga hatua, unaoshwa, unatakaswa, alafu unakuwa mwaminio wa kweli, unapenda Injili, unapenda Ukristo, unapenda kusoma Biblia, unapenda watu sasa, hata maadui unaanza kuwapenda sasa, unaanza sasa kutembea wima, unatoa unafiki, unatoa uongo, unatoa kiburi, unatoa unapondeka kwa roho. Alafu unangojea nguvu ya Roho Mtakatifu kuanguka juu yako. Alafu unakuwa renewed, unafanywa upya. Unaona, unakuwa regenerated, unazaliwa mara ya pili, alafu unakuwa renewed, kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio injili ambayo tunahubiri, injili ambayo inafikisha watu kutoka kwa dhambi, kutoka kwa dhambi hadi kwa Roho Mtakatifu. Injili ambayo inafanya watu kuzaliwa mara ya pili kama wameamua kwa roho yao, sio mchezo ya utoto, wameamua kabisa. Alafu kishafika hapo, umekuwa Mkristo mkamilifu, umekuwa ndugu mpendwa, dada mpendwa, anuki chang'aa, anuki ulimwengu, anuki usherati, mdomo wako haunuki fegi. Umeoshwa, umetakaswa, umejazwa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu we, ili ufike hapo, wahubiri wamefanya kazi, wahubiri wamekufanya kuwa jamaa maridadi, jamaa sura nzuri, jamaa ambaye anafurahiwa na mbingu na ulimwengu pia unafurahia. Kama ulikuanga kigeugeu, sasa wewe kigeugeu tena. Ukisema ndio ni ndio na la ni la. Kama ulikuanga mtu mtapeli, sasa wewe si ulimi wa utapeli sasa. Umeondokea hapo. Na kila injili ambayo tunahubiri lazima ifanye hiyo kazi. Na Mungu hawezi akaokoa mtu bila kufanya hiyo kazi. Na hiyo ni kazi ya kweli ya Mungu ambayo Mungu asipofanya basi hajaokoa mtu. Lazima afanye hiyo kazi. Na nakaza hapo nati kabisa. Mkristo awaye yeyote ambaye ameokoka na akapokea huruma za Kristo, akapokea upendo wa Mungu, akajiachilia mkononi mwa Mungu, lazima apokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama unaweza pokea ubatizo wa maji, sembuse ubatizo wa Roho Mtakatifu, lazima upokee na utapokea. Na hapo ndipo kazi kushapokea Roho Mtakatifu. Ukiamua kuwa mhubiri ni sawa. Ukiamua kuwa kuongoza ibada za uimbaji ni sawa. Ukiamua kuwa mwalimu pia ni sawa. Ukiamua kufanya kazi yoyote ya injili ni sawa. Kwa sababu you are a shining example, a good shining testimony. Hiyo sasa iko sawa kabisa. Hiyo sasa hakuna mwenye anapinga, kwa sababu kazi imeisha. Unaweza tumwa kufanya kazi ya injili. Unaweza shikilia mhubiri nafasi. Unaweza kutumwa popote na uende hapo na ulete habari mpya. Nataka hiyo izame kabisa, kwa sababu kuna watu matapeli ambao wameingia kwa injili hii ambayo hawajasimama vizuri na wanatapeli roho za watu. Wacha niseme hivi, waovu hawajaruhusiwa kuhubiri injili. Mtu yote muovu hajaruhusiwa kabisa kuwa mhubiri.
Mtu yeyote mlevi hajaruhusiwa kabisa kuwa mhubiri. Mtu yeyote msherati hajaruhusiwa kabisa kuwa kiongozi wa kanisa. Na hii ni kuna maandiko. Na hapa lazima nisome maandiko. Hapo utaenda tu kwa Zaburi. Hapo kuna maandiko mazuri ambayo inatuonya tusiwe watu wa aina hiyo. Tusiwe watu ambao unaweza kuwa hiki na kesho uwe kingine na maisha yaendelee. Hiyo sasa ni uongo. Tukienda katika Zaburi mlango wa 50, tunaonywa dhidi ya watu ambao wanafanya hivyo. Na tunaona onyo kwa vikali sana. Zaburi 50 16 hadi 17 inatuambia, inaongea na watu wa aina hiyo. Na tunajua wako wengi. Ndio maana yake hata tunapohubiri, sio kwamba nahubiri tu ni hewani. Najua kwamba kuna watu wengi ambao wakisikia Injili wataondokea sifa zao mbaya. Ndugu, utasoma Zaburi 50 16 hadi 17.
Zaburi ya 50 16. Biblia inasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako?
We mtu asiye haki, we mtu muovu, we mtu muongo, we mtu msherati, huna haja ya kutangaza sheria za Mungu.
Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Nyuma yako. Huyo si mhubiri. Na kama ni mhubiri ambaye sikii maonyo, nachukua maneno ya Mungu naweka kando na nasonga mbele ati injili lazima ihubiriwe na kila kitu. Hapana, Mungu hajakuwa maskini jinsi hiyo. Mungu anaweza kuokoa, Mungu anaweza kutakasa, Mungu anaweza kusimamisha, Mungu anaweza kuendesha vyombo vyake vizuri, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Na Biblia inasema vizuri kwamba msingi wa Mungu umesimama imara, wacha yeyote atajaye jina la Kristo ajiepushe na dhambi. Ajiepushe na dhambi. Na yeyote ambaye anataja jina la Kristo ajiepushe na dhambi. Kabla hujafanya kazi yoyote, jiepushe na dhambi. Na muovu yeyote ambaye ni muovu, kama anatoa kafara kwa Mungu, hiyo kafara ni machukizo kwa Mungu. Astahili kutoa kafara, inastahili akifika kwa Mungu, dhamira yake inamkosoa, inamhukumu, anawacha kafara chini, anaenda anarekebisha maisha yake, ndipo anakuja anatengeneza hiyo kafara yake mbele ya Mungu. Pia tunaweza soma Mithali 27, 21, 27 pia inatuonya dhidi ya watu wa aina hiyo. Mithali 21, 27 pia ndugu yangu, ukipata unaweza tukaisoma.
Mithali 21:27. Naam, pale katika Mithali 21:27, sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya.
Mwenye nia mbaya, sadaka ya mtu mchafu, mtu muovu, ni chukizo.
Chukizo.
Sadaka ya mtu ambaye si sawa na Mungu haistahili kanisani, haistahili mahali pa watakatifu, haistahili kabisa. Kwa hivyo wandugu, Mungu natusaidie tuelewe. Mbinguni penye tunaenda ni kweli kuna mbingu ya kweli ambayo inapokea watakatifu. Ni kweli Mungu anaokoa watu na kwa dhambi. Ni kweli Mungu anarejesha roho za watu na Roho Mtakatifu. Ni kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu hajaleta ahadi nyingi asiyoweza kuyatimiza. Ni kweli. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo ni yetu sisi sote, mimi na wewe ndugu yangu. Nyinyi ambao mnaruhusu wahubiri wa aina hii, pia mko na kazi. Nyinyi ambao mnajua mhubiri wetu fulani fulani huwa aonangi watoto wadogo wadogo, mko na kazi ya kufanya. Hii inanichukiza moyo sana kama nasikia wahubiri wengine wanashikashika watoto wa watu wadogo matiti. Hii ni mbaya. Hii ni aibu. Na ni mhubiri, ni aibu sampuli gani hii jameni we? Ni mbaya. Na nyinyi ambao mnahubiriwa, kama mnafanyiwa hivyo, mbona hamjapiga nduru? Hamjapiga kelele? Hamjalia? Tuko na fisi ndani ya nyumba. Hamjalia? Tunamalizwa. Hii roho ya usherati imeingia ndani yetu. Mbona mlii? Na mkilia mtasaidiwa.
Mkikaa hivyo mtararuliwa, mtaisha. Kwa hivyo hata nyinyi pia mko na kazi ya kufanya, na hiyo kazi lazima mfanye. Mkikataa kuifanya pia mtararuliwa na mtaisha na mtasambaratika, na kanisa lenu halitaenda popote. Waliokoka watarudi kwa ulimwengu, ama la sivyo Mungu atawaonea huruma na waende kwingineko. Lakini hii kazi lazima tufanye. Kama ubiri hatuwezi tukanyamaza. Kama kuna ubiri wengine unachafua jina, wanaenda na wanawake za watu, wanaiba vitu, alafu wanatoroka. That's very bad. Hiyo inachafua Ukristo. Ukristo sio utapeli. Ukristo sio jina mbaya namna hiyo. Ukristo inafaa ilindwe, ihifadhiwe, iwe takatifu, iwe jina nzuri ambalo linaheshimiwa, ambalo watu wakisikia mhubiri fulani fulani wanajua hapana, huyo sio mtu wa kucheza na watoto wasichana wa watu, huyo sio mtu wa kucheza na mabibi za watu, huyo sio mtu wa kucheza na vijana, huyo ni mtu mwelekevu, somebody straight, mtu ambaye anaweza kutumainia akisema Mungu amesema, amesema kutoka kwa roho yake, hajasema kigeugeu, amesema kwa roho yake. Kwa hivyo kusanyiko lazima pia isaidiwe, na kama nataka kuongea na kusanyiko, hebu niwatajie pia Zaburi penye tulisoma 50, penye tulisoma 50 mstari wa 18 kuendelea hadi 21. Zaburi penye tulisoma 50.
Naam.
Zaburi 50 18 hadi 21.
18 21. Biblia inasema hivi: ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Mungu akiongea na watu dhidi ya kustarehe na watu wabaya kati yao, kustarehe na washirati wabaya. Eti hebu sikiliza tu vile Mungu anasema, ati ulipomwona mwizi ulikuwa na radhi na yeye, ukashirikiana na wazinzi. Uliona mwizi ukawa na radhi na mzinzi, ukashirikiana hata na wezi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunge hila. Yaani dhambi imeingia ndani. Imeingia ndani ya kanisa, na watu wanaona na watu wanasikiliza na watu wanasengenyana. Watu wanasema, umesikia juzi juzi nani alifanya. Na ni waovu na ni wasengenyaji na ni wezi, na umenyamaza. Kama hiyo si usaliti kwa Injili, ni nini zaidi kuliko hiyo? Na Mungu naye anasema hivi, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kusengenya ndugu yako na mwana wa mama yako, umemsingizia. Ulivyofanya hivyo nami nikanyamaza. Ukafikiria Mungu haoni, ukadhani ni kuwa tu mimi ni kama wewe. Ukafikiria tu Mungu haoni, Mungu hatafanya kitu. Walakini takukemea, tayapanga hayo mbele ya macho yako, atakuhukumu. Kukemea hapa ni kuhukumu, na kutangaza habari ya hukumu ni kuhukumu. Kupeleka kwa kaburi ya mauti ni kuhukumu. Kupeleka kwa moto wa milele ni kuhukumu. Kwa bahari ya moto ni kuhukumu. Kifo ni hukumu. Kwa hivyo, enyi nyote watakatifu wenzangu, nimekuja na habari njema. Kama mko na mbwa kati yenu, fukuzeni huyo mbwa aende. Kama kuna fisi, asipelekwe kwa kanisa ya jirani, kwa sababu kanisa ya jirani pia kuna kondoo itararuliwa. Kama mko na mbwa mbaya, mbwa koko ambaye atauma watu na kuambukiza ugonjwa, afukuzwe arudi kwa ulimwengu kama aweze kusaidiwa. Na amekomaa kufika kuwa mhubiri mwenye anafaa asaidie watu, na hawezi akasaidia watu, afukuzwe. Kwani iko nini? Mwizi akifukuzwa, mmepoteza kitu.
Mshirati akifukuza aende afanye ushirati kwa ulimwengu, umepoteza kitu? Hamjapoteza, mmetakasa kanisa. Kwa hivyo ni muhimu tufanye, wandugu. Si vizuri sana tukae na watu wachafu, hasa ambaye amevaa nguo nzuri ambaye inaitwa nguo ya mhubiri. Huyo inafaa hukumiwe, arushwe nje ya kanisa. Kwani nani anasemako nini? Paulo kwa Korintho. Tunaweza soma kwa Paulo kwa barua ya Korintho wa pili. Pia tusikie Paulo anasemako nini. Na anasema maneno makali, sio maneno mazuri. Wakorintho wa pili mlango wa 5. Nataka tusome hapo.
Mlango wa 5.
Wacha nikutafutie tu penye na utembee vizuri. Wakorintho mlango wa 6. Acha niwatafutie tu. Aha, nimeipata hapa. Mstari wa 14 inasemako nini?
Wakorintho wa pili
Mlango wa 6 mstari wa 14.
14. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Endelea.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Asiamini.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Hiyo inaonyesha kwamba mtu ambaye anaitwa Mkristo awe Mkristo. Asipatana na wenye dhambi. Hasa kwa shughuli ya Injili, asipatane na wenye dhambi kabisa. Na tutoke kati ya waovu. Tukae kati ya walio takatifu. Hasa wale ambao ni waovu kimakusudi, wale ambao wameamua sisi tutakaa waovu. Toka katikati yao. Biblia inasema hivyo, usikae katikati yao. Hiyo ni maandiko. Umesoma mstari wa 17, inasemaje?
Mstari wa 17 unasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Mungu amekubali hiyo. Tutoke kati ya watu waovu. Wakiamua kuwa kanisa la washerati, toka katikati yao. Kama wewe si msherati, kama wewe ni msherati, kaa na wao. Wakiamua kuwa kanisa la walevi, na wewe si mlevi, ni kondoo wa Mungu, toka ndani yao. Na ukiamua kukaa kati yao, kaa mlevi pamoja na wao na ungoje hukumu ya Mungu. Ukiamua kuwa ni kanisa la wasengenyaji, na wewe ni msengenyaji kama wao, kaa na wao. Kama wewe si msengenyaji na wamekataa kuacha masengenyo, toka ndani yao. Ndivyo maandiko yanavyosema, ili mlevi akae na mlevi. Kama wewe ni mlevi, unatafuta bibi, oa bibi mlevi. Kama wewe ni msengenyaji unatafuta bibi, oa dada msengenyaji. Mkae pamoja, mtafurahiana. Huyu akileta dalili za huku na kule, wewe pia unaleta. Mnasengenya asubuhi hadi jioni. Hiyo ni sawa, hilo ni kanisa la wasengenyaji. Kaeni wasengenyaji. Lakini kama wewe si msengenyaji na unataka kukaa kati ya watu wasengenyaji, unajaribu bure kabisa. Si vizuri ujaribu namna hiyo. Hebu turudi katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 pia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 pia ina sababu kubwa ya kufanya hivyo. Pia inatuambia kwa nini tusikae hivyo. Tukae watu ambao ni Wakristo watakatifu wenye wamekubali Kristo, wamekubali kutembea na yeye. Natafuta hapa mstari ambao nataka kuambia kama mtu ambaye anaitwa ndugu.
Ngoja tu nikupatie mstari hapa kidogo tu. Nimeipata. Nimeipata kabisa. Mstari wa 9 inasemaje nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Hawatarithi ufalme wa mbinguni. Endelea.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Mliitwa kutokeni kati ya hawa watu. Endelea.
Mstari wa 12 unasema, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Ruka uende kwa mstari wa 15.
15 wanasema, je, hamjui kuwa mili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha, hasha.
Hasha.
Kisha anasema 16, hawamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mmoja naye?
Ni mwili mmoja naye.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Aya, soma 18 na tuachie hapo.
18 anasema, ikimbieni zinaa. Kile ama kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Itorokeni dhambi ya zinaa. Yaani fornication ni sin ile ya vijana kwa vijana, waitoroke, msikae hapo, kwa sababu mkikaa hapo mtakufa, mtafanya dhambi dhidi ya roho zenu nyinyi wenyewe na mlinunuliwa na gharama ya Kristo. Kwa hivyo inafaa mtoroke. Yeyote ambaye anajishughulisha na walevi na waongo na anataka kuwasaidia kiroho na ameshindwa, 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 atoroka, kwa sababu atakunasa kwenye hizo dhambi. Utoroke kabisa. Na usipotoroka, utaunganishwa na wao, utakuwa kitu kimoja, na mtatengeneza kanisa la walevi, mtatengeneza kanisa la waongo, kanisa la wafiraji, kanisa la kuna dhambi gani hapa?
Wazinzi,
Wazinzi, kanisa la wafiraji, kanisa la wenye wivu, kanisa la mabaya kwa mabaya, ukahaba, dhambi gani?
ukahaba,
Kanisa la walafi, kanisa la kina fisi, kanisa la kina mbwa, kanisa la kina nguruwe.
waongo,
Kanisa gani hilo? Si kanisa tamu, si tamu kabisa. Lakini tunaweza kuifanya wewe kanisa tamu kwa kuchukua Yesu Kristo kuwa Mwokozi na kuishi njia straight iliyonyooka, kuishi njia ambayo imenyooka kabisa, njia ambayo sasa unaweza kusikia kwamba uko katika hekalu ya Mungu, njia ambayo unaweza kusikia kwamba uko katika kati ya watakatifu, njia ambayo unaweza kujisikia kwamba Mungu amekuokoa kweli na Mungu amekuunganisha na watu ambao ni wa mbinguni kweli. Ujisikie kwamba wewe ni Mkristo. Hey, usikae kama kwamba wewe ni mtu ambaye hakujulikana penye anaenda. Umejipata tu kati ya watu tu ambao umejigonga tu na you don't understand. Ujielewi Mungu atanifanya hivi kwa nini? Hii sauti iko ya kusaidia watu. Hii sauti haijapotea kwa giza. Sauti ya kutoa watu kwa makundi ya ukahaba, kwa makundi ya walevi, kwa makundi ya uimbaji wa uzinzi, kwa makundi tabia mbaya. Hii sauti iko, sio kwamba haijapatikana, na iko na itaendelea hadi ambapo watu wataondoka kwa dhambi kabisa, na watu wanyoroke, na watu wanyoroke kabisa mpaka wakuwe watu straight ambao Mungu amewaokoa, amewaita, amewatakasa, amewasaidia Kuwa chemchemi ya maji ya uzima, kuwa kielelezo chema kwa watu ambao hakika wanaenda kwa Mungu. Na hii itaendelea, usifikiri kwamba itaendelea. Mungu ni Mungu wa hasira, hasira yake inawaka moto, na watu wakikataa kusikia sauti yake huwa analeta hasira zingine mbaya sana ambazo zinawaka.
Ghadhabu.
Ghadhabu ya Mungu ni mbaya, hebu usikutane nayo. Kutana na huruma za Mungu, hapo unaweza ukaponyoka. Lakini ukikataa na ukatae kukaa katika ghadhabu ya Mungu, ndugu, utakutana na yale ambayo sio mazuri, utakutana na mabaya. Natafuta tu andiko jingine niwasomee kwamba ni muhimu sana mtu akishakaa Mkristo awe Mkristo ambaye ametulia, Mkristo anangojea nguvu ya Mungu, anangojea ushindi baada ya ushindi, utukufu baada ya utukufu, rehema baada ya rehema, imani baada ya imani. Anapaa juu mawinguni, anakutana na malaika za Mungu. Anaongea katika maeneo ya hewa, maeneo ya kibinguni, sio maeneo ya mwili, sio maeneo ya mwili ambapo mnaongea kuhusu ulevi, kuhusu usherati, kuhusu hongo, kuhusu nyang'anyi, kuhusu nini. Si kanisa la Mungu kukaa hivyo. Na Mungu atusaidie. Najua kwamba tutafika hapa ambapo tunaweza tukakaa watu ambao sasa ni watakatifu kabisa, ambapo wameamua na hii ni uamuzi. Kama hujaamua kunyoroka, sasa ni nani atakufanya uamue? Kama injili hii inaweza kukusaidia ndugu yangu, sasa nini nitakusaidia? Kama injili hii haiwezi kaleta mafanikio ya baraka za Mungu za ufanisi wa kiroho, sasa nini itakusaidia ndugu yangu? Ndio manake tunang'ang'ana na nafsi za watu. Tunapata saa zingine Wakristo ambao ni wanywaji wa pombe chang'aa, tunang'ang'ana na wao. Zingine tunapata Wakristo ambao ni walevi ya jinsi gani, tunang'ang'ana na wao mpaka ambapo watapata kujua ukweli kwamba Mungu hawezi akastarehe na watu aina hiyo. Mungu sio Mungu ambaye ukienda kuhubiria watu unaenda kuwaburudisha. Injili si ya burudani, injili ya kutenganisha watu ili watengane na ulimwengu, watengane na anasa za dunia, watengane na kila kitu ambacho ni kibaya, wakae kati ya watakatifu. Na Mungu anafurahia hivyo. Na Mungu sio Mungu ambaye anafurahia dhambi, na hajawahi kufurahia dhambi popote. Na ndio maana yake tunahubiri hii kwamba Mungu atusaidie iwapo tutasikia, iwapo tutaelewa kwamba ni mbaya kwa mtu Mkristo kuvaa nguo ya ulimwengu, na tukielewa tutoroke, tuondokee hiyo, ili kwamba Mungu apate kuwa Mungu na msamaha uwe msamaha wa kweli, na utukufu uwe utukufu wa kweli, na ushindi uwe ushindi wa kweli, kwa sababu Mungu anatuongoza kwa njia ya ushindi na utukufu na upako. Oh, Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tunapenda sana kwamba Mungu asiwe Mungu aliyepungukiwa asiyeweza kuokoa, ambaye mkono wake ni mfupi sana asiweza kuokoa. Asiwe Mungu ambaye hawezi akasamehe, ambaye hasira zake zimewaka sana hawezi akasamehe. Tunataka Mungu awe Mungu wa kweli, ili iwe ni Mungu wa kweli ambaye ametuokoa, sio Mungu wa uongo. Nilikuwa natafuta, kuna mahali Biblia inasema iwapo kuna mtu ambaye anaitwa ndugu na yeye ni mlevi na yeye ni msherati na yeye ni mtu wa aina fulani, msikae na huyo mtu. Nilikuwa natafuta hiyo sana, sijui kama utaiona mahali. If one is called a brother na yeye awe fornicator, asiwe ndugu, afukuzwe kabisa. Hiyo ndio nisipoipata nitaipata wiki ijayo, nitaiwaletea ili tuwe watu ambao wanapenda Injili, tuwe na kusanyiko safi. Natumaini penye unaenda, unaenda kwa kusanyiko safi ndugu yangu, na una matumaini makubwa kwamba mtaenda mbinguni, na anataka muwe na imani kubwa kwamba Mungu akiokoa anaokoa kabisa.
Ndio. Mm.
Na tunataka tuwe watu ambao tunang'ang'ana, tukipata walevi tunawasaidia kabisa na watoa kwa ulevi, na tukipata washirati tunawatoa huko.
Yes. Mm. Ndio.
Na tukipata wale ambao hawajarekebika, hawajakuwa straight, tunawanyorosha.
Mm.
Alafu tunakuwa na imani positively kwamba tufanye kazi ya bure, tunafanya kazi ambayo itatupeleka wapi? Mbinguni. Kazi ambayo inasaidia kanisa takatifu na inafanya watu kuokoka wa kweli, na isitufanye tu tuwe waimbaji wa uongo, tuwe waimbaji wa kweli ambao Kristo anashuka nayo chini na anatuokoa na tunaenda mbinguni kama tunajua tunaenda mbinguni. Hatuendi kwa jehanamu kama tunajua tunaenda jehanamu. Tuende mbinguni kama tunajua tunaenda mbinguni. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na bado kuna andiko tu moja nataka kuwasomea. Tunataka tu kuwasomea andiko tu moja kwamba Mungu ni Mungu na Mungu apendelei sana watu wake kuwa waongo na wazinzi na watu aina hiyo. Kuna andiko tu moja nataka kuwasomea. Tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa pili. Haya, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19, ndugu yangu.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 9
Mstari wa 19.
au 19. Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Litoroke uovu. Mstari 20.
20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Mtu akifanya nini?
Anasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti, vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Mstari 21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimtengenezwa ama kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Hapo ndipo tunapeleka watu, ndugu zangu wapendwa, ambao umesikiliza injili hii, tunapeleka watu tutoroke kila kitendo la aibu, tutoroke, tuwe watu ambao tutakufanywa vyombo vya heshima, vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, vyombo vya chuma, vyombo vizuri vya heshima. Na tutafanya tuwe kama tumekubali wito na kusimama na kupigana na kung'ang'ana na injili hii.
Ndio.
Sijui kama kuna mtu amesikiliza hiyo injili na anajua kwamba anaweza akapata faida, tuko hapa. Nataka wapate tu dakika moja mbili, ili kama kuna mtu ambaye tuko naye pamoja asikilize habari, napate kutoroka, napate kutafuta aliko Yesu, na atapata msaada, usaidizi, na atapata njia ya kuponyokea.
Ndio. Kweli.
Na ni kweli tunaweza tukafanya hivyo.
Ndio.
Hebu kama unawapata dakika tu moja, alafu tufanye hivi tumalize mkutano.
Na maana naona kuna baadhi ya wale ambao tayari wamekuwa nasi.
Ehe.
Kuna mzee Stanley Osuka anasema asante sana kwa hizo baraka ambazo Mungu ameamua kuzileta hapo studioni. Sema mtumishi ubarikiwa sana.
Asante ndugu yangu Suka.
Anapata mwanga huyo.
Anapata mwanga.
Alafu kuna Flo akiwa Shabwali kusema anafuatilia.
Ehe.
Alafu kuna mahali anasema hapo pasta amenimaliza sana. Anasema ukioleka kwa mlevi pia wewe uwe mlevi. Sema wa because amesema mkiunganika mnakuwa kitu kimoja.
Mpatane, patane kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ukichagua ni yeye basi na
Muendelee kwa furaha.
iwe kwamba ni yeye. Alafu anasema hapo mwingine, asante sana mchungaji kwa neno la kweli la Bwana wetu Yesu Kristo, ni amina. Anasema nipokee salamu mimi na pia wasikilizaji wote. Huyu ni dada Olum.
Dada Luma nasikiliza.
Anasema Wakorintho 5:5-9.
Asante.
Anasema pia hicho kibaki kuwa kifungu chetu. Acha labda tupokee simu moja kisha tuone inakuwaje. Samaritan Radio.
Hello Den.
Yes.
Za mchana.
Zangu swafi, zako vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kunishughulikia.
Naam.
Namrudishia asante. Pasta amenena.
Kweli.
Mungu azidi kumuinua.
Amina.
Asante dada yangu.
Mungu azidi kumuinua.
Naam.
Asante kabisa.
Amen.
Alafu kile ambacho nafurahishwa mchungaji ni kwamba tunaambiwa kwamba fulani na fulani ataenda, na iko wazi kwamba ukiwa mlevi utaenda, ukiwa mzinzi utaenda.
Utaenda.
Sasa Mungu anatupenda kiasi hicho kwamba anatupa pia nafasi ya maana tulianza kusema kwamba tulikuwa pumbavu, labda ni kuwa hatukuwa na neno hili.
Nafasi. Rekebika.
Na pia Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kosa kujua
Na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
kabisa ndugu yangu.
Kwa hivyo tunapoambiwa Mungu ni ile anatupenda kwamba pia sisi tukombolewe zaidi na zaidi.
Tukombolewe zaidi.
Kweli.
Kwa hivyo tunashukuru kwa wale wote ambao wanasikiliza.
Naam.
Hiyo inanifanyia morali kwamba, inanipatia morali kwamba kuna backup. Kuna watu ambao wanafurahia Injili.
Najua ile yes.
Injili haiendi hewani.
Mm.
Injili kuna watu ambao wanaweza kuifurahia na kuipigania.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio furaha yangu pia. Kwa hivyo popote mlipo, endeleeni kutunga mkono jameni. Na kama kuna popote ambapo tumeenda makosa, pia tusaidiwe.
Mm.
Tusaidiwe kabisa. Unaona huyo dada ametusaidia sana, amesema ile andika ambalo nilikuwa natafuta, ameipatia hapo ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 5, akasema mstari wa 9 na
Ah. Mm. Mm. Korintho wa kwanza mstari sura ya 5 mstari wa 9.
wa 9.
Inasema hivi: naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Alafu anasema 10, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani au wanyang'anyi au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Endelea.
Lakini mambo yalivyo nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu.
Ndugu.
Aha.
Ndugu man, huu ndugu sio ndugu atoka nitoke kwa jamii.
Mm.
Huyu ndugu sio tu ndugu, huyu ni ndugu ya mtu mwenye ameokoka. Mtu ambaye anaitwa ndugu mwenye ameokoka.
Mm. Mm.
Endelea.
Akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Msikubali hata kula na yeye. Amechafua Injili. Ndugu ambaye ni ndugu wa imani, Mkristo ambaye ni Mkristo hivi amepatikana kanisani, ni ndugu, alafu akawa tena anaitwa mzinzi, msherati, mtu wa kutamani, mwenye kuabudu sanamu, mtukanaji, mlevi, mnyang'anyi.
Mm. Mm.
Mtu wa namna hii msikubali hata kukula na yeye.
Mm.
Ameasi Injili. Sio kwamba analeta farakano kanisani ama analeta vita kanisani, na waeleza ukweli wa mambo.
Mm. Mm.
Na ukweli huu ukifanywa kazi vizuri, tutakuwa na kanisa takatifu.
Mm.
Tutakuwa na kanisa la watu kurukaruka na kupiga ngoma na kwenda pasipokuwepo. Tutakuwa na kanisa ambalo watu wanasikiza neno kabisa na wananyoroka na Injili kabisa na wanaenda mbinguni. Mpaka hapo ndugu yangu, sijui kama nimemaliza.
Mm.
Nafikiri kwamba kwangu nimemaliza kabisa.
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Ni kuwa
Kwa hivyo kama kuna yote ambaye angependa kuchukua Yesu Kristo kama Mwokozi, pia tungewapatia nafasi. Kama kuna yote ambaye ana maombi yote ya magonjwa, pia tunaweza kuwapatia nafasi. Ama kuna yote ambaye kuna shida yoyote, pia tunaweza kuwapatia nafasi. Kwa sababu sisi tumekuja kuomba, na kuomba ni kuombea wenye shida, kuombea watu wenye uwezo, watu ambao hawajapata mwelekeo, tutawaombea.
Mm.
Kwa hivyo natumaini nafasi yetu imeisha. Wacha tuamini na tuombe.
Naam.
Yehova Mwokozi, Mungu wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana sana Bwana mpendwa, kwamba Jehova umetujalia nafasi kama hii. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza. Jehova, tumehubiri injili hii. Wapo kuna watu hapo nje ambao wangeamua kuchukua injili ya Yesu Kristo, tunawaombea Bwana Mungu, chochee mioyo yao na moto, ili kwamba Bwana wasiwe na amani kabla hawajachukua Yesu Kristo kama mwokozi wa kibinafsi. Naye watu ambao wameamua kabisa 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 kukusimamia katika maisha yao, na Bwana wewe ndio unajua kondoo wa mwisho ni lini atakapoingia, ili huu mlango ufungwe. Tunawaombea Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, hebu tafute huku juu chini, iwapo kuna mtu ambaye analegalega hapo nje ambaye hajaamua kutumbukia kwa mkono wa Yesu, Bwana Jehova, wewe ukafanya hivyo. Na tunawaombea Bwana wainue watu wa sampuli hii ambao watasimamia Injili, ambao watakuwa wameokoka kabisa, na Bwana kuinua beramu ya Injili, upako na ufalme wa mbinguni. Fanya hivyo Bwana Mungu wetu Yesu Kristo. Bariki wote ambao umesikia, wabariki wote ambao wamechangamana na sisi, ambao wameitika wito, wabariki wote ambao Bwana wanatafuta mwelekeo, wabariki Bwana wagonjwa ambao wako katikati yetu, Bwana wapatie imani ya uponyaji, Mfungulie mlango wa ukombozi. Na Bwana Jehova, tunaombea kila mtu ambaye anaweza kutatizika kwa njia yote ya maisha, Bwana umfungulie nuru ya Injili, kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana, ukiamua kuokoa unaokoa kabisa, ukiamua kutukuza unatukuza kabisa, na tunaamini utafanya hivyo, kwa sababu tunaomba katika jina takatifu la Mwokozi Mungu wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina. Amina.
Si kusema namba yangu ya simu, iwapo kuna mtu tunaweza kusaidiana kwa na ushirika mrefu nje ya studio pia ni sawa. Nambari yangu ni 0722 997 247. Tarudia, nambari yangu ya simu ni 0722 997 247, Mchungaji Keffa Olum. Mpaka hapo ndugu yangu, amani ya Bwana iwe na wewe.
Ndio.
Kama tutapata nafasi tukutane wiki ijayo.
Asante.
Abariki sana.
Mungu akubariki.
Amen.